Rais wa Yanga Engineer Said ameongea na waandishi wa habari leo katika hafla maalum iliyokuwa kwa ajili ya ukabidhi wa mfano wa hundi ya shilingi milioni 405 kwa ajili ya kupongezwa au kama sehemu ya bonus kwa Yanga kufanya vizuri msimu uliopita, kwa maana wamechukua ubingwa wa ligi kuu, wamechukua ubingwa wa FA, ubingwa wa hisani pamoja na kufika fainali ya kombe la shirikisho Afrika ambako walifungwa na USM Alger katika mchezo wa marudiano, yaani magoli ya kutosha kwa sababu aggregate ilikuwa ni sawa, lakini kwa sababu ya goli la ugenini wakakosa ubingwa huo. Engineer Said anazungumziaje maneno ambayo yanazungumzwa mtaani kwamba Yanga mpaka sasa hivi hawajasajili, hawajatangaza usajili wa mchezaji wa maana, ukizingatia wapinzani wao Simba washatangaza wachezaji watatu sasa hivi?
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya SportPesa Mheshimiwa Abbas Tarimba mbunge, Sabrina mkurugenzi wa mawasiliano kutoka SportPesa, Simon Patrick mwanasheria kutoka Club ya Young Africans, ndugu wanahabari, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kuchukua fursa hii kuipongeza kampuni ya SportPesa ambayo ndio wadhamini wetu wakuu wa Club ya Young Africans kwa kutimiza ahadi ya kimkataba kabisa ambayo tulisign mwaka mmoja iliyopita ya kukabidhi hundi yenye thamani ya shilingi milioni 405, thamani ya bonus za ushindi katika msimu wa 2022-23. Kwa kipekee kabisa nitoe shukrani za dhati kutoka Club ya Young Africans kwenda kwa kampuni ya SportPesa ambayo ndio wadhamini wetu wakuu kwa kuwa sehemu kubwa ya mafanikio haya. Mheshimiwa Tarimba pamoja na jopo zima la kampuni ya SportPesa wamekuwa na sisi throughout the season, wakitulipa gharama zote ambazo zipo kwenye mkataba kuhusiana na makubaliano ya malipo ambayo ni fixed. Mheshimiwa Tarimba, makubaliano ya mkataba kati ya Young Africans na SportPesa kwa maslahi ya Watanzania yamegawanyika sehemu mbili. Kuna malipo ambayo ni fixed yanayolipwa kila mwezi, lakini kuna malipo ambayo ni performance based. Sema performance based tunamaanisha malipo ambayo yanaendana na mafanikio. Kwa club ikiweza kuchukua ngao ya jamii, kuna pesa Young Africans inapata ziada ya kile ambacho ikashiriki, ikavuka kila hatua, Young Africans inapata kulingana na hizo hatua na hizo milestones ambazo zipo kwenye makubaliano. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru kwa sababu tumepata malipo kulingana na mkataba yanayohusiana na ngao ya jamii. Tunawashukuru sana. Lakini la pili, tumepata malipo ya ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League. Ni sehemu ya hii milioni 405. Lakini pia tumepata malipo ya ubingwa wa Azam Sports Federation Cup. Lakini pia kwa kipekee kabisa SportPesa pia wamelipa gharama za kimkataba tulizokubaliana katika mashindano ya CAF Confederation Cup. Mheshimiwa, mimi ni wapongeze sana. Wako watu wengi walikuwa wanafikiri kwamba Young Africans na SportPesa kuna vita imeingiwa kati yao, wakati ambapo Young Africans ilipotangaza udhamini mwingine katika hatua za makundi za mashindano ya CAF Confederation Cup. Na nafikiri tu ni kutokuwa na uelewa sahihi Mheshimiwa, na watu wakachukua hiyo nafasi wakataka wanasema kucatalyze, kuongeza chumvi na kuonyesha kwamba SportPesa na Yanga kuna vurugu. Hapana. Young Africans iliangalia sehemu sahihi. Kama mnakumbuka, na nyie waandishi ni watu ambao mnazo taarifa, Young Africans ilivaa SportPesa mechi 6 katika mashindano ya CAF. Young Africans ilianza kwa kucheza na Zalan mechi 2 home and away, lakini zilichezwa hapa Tanzania. Young Africans ilivaa SportPesa. Baada ya hapo Young Africans ikavaa tena SportPesa katika hatua ya pili ya mzunguko, yani preliminary round 2 dhidi ya Al Hilal hapa Tanzania na Sudan. Na baada ya hapo, baada ya Young Africans kutolewa, ikaenda kwenye mashindano ya CAF Confederation, ikacheza tena na Club Africain Tanzania na Tunisia, ikavaa SportPesa. Kwa hiyo SportPesa sisi ni wadhamini wetu wakuu, hilo halina mjadala, na hatujawahi kusema kokote kwamba SportPesa sio mdhamini wetu mkuu. Lakini baada ya kuingia kwenye hatua ya makundi, na naomba ni clarify hapa, kukawa kuna sheria ambazo zinatokana na mashindano.
Na sheria zile zikapelekea Young Africans kupata sehemu ya udhamini kupitia hapo, lakini with all due respect, SportPesa bado akawa ni mdhamini wetu mkuu. Na watu ambao walikuwa hawaelewi hili jambo pia wakataka kulikuza kwa namna ambayo inaonyesha sasa Young Africans inapigana na mdhamini wake, which was not right. Tulikaa kwenye meza moja, tukajadiliana na tukakubaliana, tukafika mahali tukasema SportPesa ni mdhamini wetu mkuu, atabaki kwa pale. Tumeitumia hii window na tunawezaje kwenda mbele kuiweka vizuri. Kwa hiyo leo niwathibitishie ya kwamba katika hizi pesa ambazo tunazipokea hapa 405 million, yako malipo stahili kabisa ambayo Young Africans inayapata kutokana na mafanikio iliyopata katika mashindano ya CAF Confederation. Niwapongeze sana kwa kuonyesha ukomavu katika hili jambo, lakini pia katika kusupport mpira wetu, sababu Young Africans inataka nini? Young Africans inataka kuwapa nafasi wadhamini wafanye kazi yao, lakini pia wadhamini wapate nafasi ya kuisupport timu iende kwenye mafanikio makubwa. Na kwa muunganiko huu wa SportPesa na kampuni ambayo ilikuja kutusupport katika mashindano ya CAF, Young Africans imefika finali, na mafanikio haya ni yetu sote kwa pamoja. Na niwashukuru sana SportPesa kwa uungwana wa hali ya juu, lakini pia uweledi wa hali ya juu katika kuliendea hili jambo. Ndugu wanahabari, mafanikio haya tuliyopata leo inawezekana wengi hawafahamu. Leo ni siku ya tarehe 10 mwezi wa 7 2023. Exactly natimiza mwaka mmoja toka nilipopata nafasi ya kuwa rais wa klabu ya Young Africans. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana wanachama na wapenzi wa klabu hii kwa kuniamini, na imani yenu kwangu imeweza kupelekea klabu hii kupata haya malipo ambayo kwa mara ya kwanza tunayapata katika mafanikio ya klabu hii. Imani yenu kwangu imeendelea kutufanya kuwa imara na kufanikiwa katika msimu huu uliopita. Na naomba nipate imani hiyo tena kwenu katika kipindi cha miaka mitatu iliyobaki, tukianza na msimu huu wa pili katika uongozi wangu, kuiamini administration hii ambayo nyie kwa nafasi ya kikatiba mlitupa, tukaisimamia klabu hii kwenda kwenye mafanikio. Sisi hatuna kitu kipya tutakachohadithiwa na watu katika mpira wa nchi hii. Hakuna. Haya yanayoendelea, makelele, sijui nani kasajili, nani kafanya hivi, sisi tushafanya hayo muda mrefu sana na timu yetu iko imara sana. Tunachokwenda kukifanya msimu huu ni kuongeza nguvu kidogo katika yale maeneo ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi, na tutarudi tukiwa imara zaidi ya tulivyokuwa mwaka jana. Ndugu wapenzi na wanachama wa klabu ya Young Africans, tutakuwa hapa kwa ajili ya kutangaza mafanikio tena. Nafikiri mwakani tutafanya tarehe kama hii ya leo, Mungu akipenda, tukiwa sasa tunakabidhiwa hundi kama hizi za mafanikio, lakini pia tukiwa tunasherehekea mafanikio ambayo tumeyapata katika msimu wa 22, 23, 24. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana SportPesa na niwahakikishie tutaendelea kushirikiana katika kuendeleza mpira wa nchi hii, lakini pia kusimamia yale ambayo yapo katika makubaliano yetu na kwenda mbali zaidi na kuitangaza SportPesa kwa wanachama wetu.